Unajuaje kama tuko na mwalimu? Mwanangu anayependa shule, yani bana.
Sema mwalimu achelewi kufundisha kingoni.
Tusije tukaanza kufundishwa hapa, sisi hatutaki.
Watoto wakiwa waelewelewi ile unamfundisha unaona mbona huyu kama mkono unampiga kingoni. Kama mwalimu ndo msukuma afu unafundisha watoto wa Kisukuma afu waelewelewi Kiinglishi, unampiga kirani Kisukuma.
Ili aelewe.
Ili aelewe.
Sawa. Tupo na Jack Mngoni.
Jackie Mngoni.
Anatamba na ungoni wake.
Jackie, mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Mwanzio nimefurahije leo?
Yaani wewe furahi.
Wewe unahisi kwa nini nimefurahi?
Kwa kunyumba tena bombi nyumbi.
Unaona eh?
Shida tayari.
Dadangu kaja kunifuata. Leo unatamba leo.
Kwani ilikuwaje Jackie mpaka ukaamua kujiita Jackie Mngoni?
Nakumbuka niliandika tu Jackie. Lakini nilikuwa naongelea mambo ya kingoni kingoni. Kuna rafiki yangu mmoja hivi yuko pale Songea anaitwa Gina Kids Point. Akaniambia, Jackie bwana, hebu wewe weka hii ungoni kwa sababu hii ya ungoni hamna mtu anayo, afu hii utatembea haraka. Nikamwambia basi fresh. Akanirekebishia pale, si unajua ushamba kijijini. Tengenezea akaunti, fungua, weka logo Jackie Mngoni, safi. Kazi ikatembea.
Kwa hiyo hata akaunti ulifunguliwa na mtu Jackie?
Alinifungulia wewe rafiki yangu, mimi nilikuwa sielewi kitu. Si unajua tena polini huko.
Ah, Jackie. Hata akaunti ya Instagram ulifunguliwa.
Yaani nilifunguliwa kila kitu kabisa.
Sema mwanangu, sisi tunatoka polini.
Polini sana.
Sema ndo usauzi lakini.
Ila polini fulani hivi kwa kinyama, si unajua?
Lakini saizi unasumbua na unaweka gumzo mtandaoni, kumbe hadi akaunti tu ulifunguliwa.
Yaani nasumbua vibaya mno, anti wa Katoro. Anti yake mtoto wa Zuchu.
Ah, wewe huyo.
Tayari ushajipa jina.
Mimi huyo. Nishapewa
Nasikia mwanangu ulikesha
Umepewa na nani?
na Zuhura mwenyewe.
kwenye mtandao ili kuhakikisha matukio ya Zuchu nani?
Yaani nilikesha, yaani na nitazidi kukesha kuhakikisha muungano hauvunjiki, kwa sababu hii ishakuwa issue ya muungano hii. Manake tukizubaa tu hapa mtoto anakuwa tumezaa na raia wa kigeni.
We.
Umesema jina ulipewa na mwenyewe Zuchu. Zuchu ndo alikupa jina?
Aliandika pale kwenye caption anti wa Katoro, pitia pitia post pale.
Ah, kumbe aliandika anti wa Katoro.
Anti wa Katoro ndo mimi huyo hapa.
Bwana, unajisikiaje? Kwa sababu wengi wanatamani wapate hata comment ya Zuchu lakini hawapati. Jackie Mngoni kutoka Songea huko.
Anatembea kifua mbele hatari.
Unajisikiaje?
Yaani najisikia yani mimi ndo kila kitu yani. Yaani akitoka Zuchu nafuata mimi pale kwenye
Jackie.
Mjinga sana. Jackie, ilikuwaje wewe ukaanza kutengeneza nani?
Hatari.
Ukaanza kufanya hizi comedy?
Of course mimi nilikuwa sio comedian. Mwanzo mimi nilikuwa napenda muziki sana na nilikuwa naimba sana. Na marap rap haya nini toka shuleni.
Wewe.
Nimechukua vituzo tuzo vingi shuleni huko.
We.
Ma competition yana mabengo huko wapi, nishaichukua tuzo za shule 5 afu mimi nikawa kidedea pale.
Acha bana.
Lakini baadaye wazazi walikuwa na kaza, si unajua wazazi hawaamini katika mambo ya sanaa. Kwa hiyo wakasema hamna bwana Jackie, hamna hamna, changanya na mimi mtoto wa kike. Yaani walikuwa waamini wana wewe utarudi hapa teja. Utarudi hapa bangi, unaona? Kwa hiyo akanikazia. Mwisho wa siku tulipofika, nikafika chuo, kwa sababu nilipofika chuo tu nikaenda, nilifika mpaka kwa Ruge Mutahaba pale.
Wewe chuo ulifika ulikuwa unasoma kozi gani?
Nilienda chuo nikachukua, ilikuwa ni nini, biashara sijui. Dadangu akasema hamna biashara nini? Huko hakuna ajira huko, education ndo haraka inakupa ajira. Si unajua kipindi kile?
Kwenye education is better than money.
Education itakupa ajira. Kwa hiyo akanipeleka education nikasomea ualimu. Kwa sababu mama mwalimu.
Ah, kwa hiyo pia unafanya uticha.
Mimi mwalimu.
Ah.
Kwa hiyo ndo nikasomea ualimu. Baadaye nikaona mimi huu ualimu kwa kweli kama hivyo, mimi sanaa kama inanipenda sana hivi. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwa Ruge pale nikaomba kuingia. Nishaingiaga THT unajua.
Wa?
Ruge alivyokuwa hai.
Ndio.
Nilienda nifanyaga interview nakumbuka na kina Mwasiti Barnaba miaka hiyo, si unajua si wazee.
Ukapita.
Nilipita vibaya mno, nilipita mimi.
Jackie, una uzee gani bwana Jackie?
Na kina Recho wale kizunguzungu na wakumbuka.
Kizunguzungu.
Nilivyopita dada yangu alikuja kunitoa pale mkuku mkuku na kunirudisha shule.
Tena. Kakupeleka kwenye uticha tena ukaenda kwenye muziki.
Shule nikarudishwa. Kwa hiyo nilivyorudi shule CD zangu zote walivunja, nishaimba nyimbo na Kiuchila.
Wewe.
Walivunja vunja. Kwa hiyo nilivyovunjiwa nikakata tamaa. Nikafocus na ualimu, gauni, dela, safi kabisa. Baadaye nikaajiriwa. Sisi tulikuwa tupate shida kwenye ajira, ukimaliza tu unapata ajira. Kwa hiyo
Wewe ni mwalimu wa level gani? Unafundisha nani shule zipi? Sekondari, primary?
nafundisha O level form 1 hadi form 6.
Wewe huyo.
Hongera. Sasa mbona ufanani?
Mama Jackie Mngoni. Hongera sana.
Asante.
Kwa sababu tunaona wanawake baadhi wao kama wakiwa na ajira wanalala, wanategemea ajira moja kwa moja, lakini Jackie unapambana huku na kule. Una vitu vingi sana ambavyo unavifanya. Unawezaje au kwa nini usitegemee kazi tu ya ualimu ndio ikulipe kuendeshe maisha?
Maisha sasa hivi yamekuwa tofauti na maisha ya zamani. Umeona? Ukitegemea kitu kimoja tu unaweza ukapotea. Kwa lazima uingie huku na huku na huku. Na mimi hivyo vingine hivyo ni vipaji vyangu tu. Sasa siwezi kuacha vife kwa sababu kwenye ualimu kuna kila kitu unaweza kufanya. Ukiwa mwalimu unaweza kuwa dokta, mwalimu, kwa sababu watoto wanaanguka darasani, utawasaidia. Watoto wanahitaji entertainment. Mimi mwenyewe shule nilikuwa napenda vipindi vya entertainment zaidi kuliko darasani. Kwa sababu darasani unaweza ukakimbia, unachoka, bored kusoma tu. Kwa hiyo sometimes shuleni kulikuwa na michezo mingi, watoto hawakimbii shule. Umeona?
Walimu wenzio wanakutazamaje sasa Jackie? Kwa sababu akija huko kwenye mitandao ya kijamii wanamuona Jackie, Jackie anatikisa. Walimu wenzio shule wanakuchukuliaje?
Wananishangaa kwa sababu wanasema naishi maisha ambayo sio, yani wakiingia mtandaoni afu wakija kuniangalia wanasema kama watu wawili tofauti, kwa sababu siishi hayo maisha kabisa shuleni. Siyaishi kabisa. Yani mimi shuleni ukinikuta kwanza utasema huyu mama hawata wapi huyu. Umeona? Ndio maisha fulani hivi nayo yaishi. Kwa hiyo wenyewe huwa wanashangaa, yani hadi nikitengeneza vibonzo kule, mkuu wangu amewahi kuniuliza huwa unatengeneza saa ngapi na wapi?
Mimi unajua niko kwenye kile, yani jinsi nikikuangalia hivi, kile kibonzo cha kwanza kilichokushawishi haswa, yani unaona sasa wewe ni mtengeneza vibonzo jinsi ulivyo.
Of course nilitengeneza vibonzo kuhusu Songea. Nakumbuka niliwahi kutengeneza kibonzo kuhusiana na nilikuwa nataka kutoka, lakini nikasema ninatokaje? Unajua kijijini hauna platform yoyote, hauna msaada wowote wa mtu kukusaidia. Nikasema hapa kuna watu inabidi niwaguse ili wanione. Na nilikuwa nafanya kama jokes tu, nishakata tamaa, nimeajiriwa kijijini porini, nimelala kitandani, nikachukua simu yangu nikajirekodi. Nafikiri niliongelea Songea, nikamtaja Jenista Mhagama na Jokate Mwegelo. Nilivyowataja nikazima simu nikalala, nimepost mtandaoni. Sikutegemea impact yoyote ile, reaction yoyote kubwa. Nilivyolala naamka asubuhi nakutana na message 1000 na point. Alafu simu nyingi. Nikasema nimefanya nini, mbona haijaitokea? Alafu
Kumbe umelihutubia taifa.
naenda kuangalia kwenye simu yangu Instagram, nakuta yani hadi inatetema. Wamenifollow watu kama 7,000 hivi kwa siku. Na wakati nilikuwa na followers sijui 2000, sijui elfu ngapi. Zile simu zile ghafla akanipigia mama yangu, bwana hebu unatafutwa, watu wamekuja hapa nyumbani wanakutafuta. Sikujua nani amewatuma. Nikamwambia umefanya nini? Nikamwambia sijafanya chochote. Akasema hebu kuwa makini huko, kama kuna kitu umekifanya mimi naogopa, wamekuja watu kama mara tatu hivi. Kwa sababu nilitengeneza na clip ya Magu, barabara ile ya Songea kwenda Nyasa ile pia. Nayo nilitengeneza, tulikuwa tunapita na rafiki yangu na gari, nikasema hii barabara aliyetengeneza Mungu amuweke, ngoja niiongelee. Nikaongea kutoka Songea mpaka Mbinga tunatumia dakika 2 tu, Wangoni Titierera. Yaani mambo ya tunateleza.
Tunateleza tu.
Naona ile clip moja kwa moja ilimfikia mzee, yani chap kwa haraka nikamfikia. Sasa kuna rafiki yangu yuko kwenye magroup group yao huko, si unajua. Akaniambia Jackie, unajua mzee ameona clip yako? Nikasema mzee gani? Akasema mzee mwenyewe wa nchi huyu.
Raisi.
Nikasema bwana achana na mimi. Ghafla kuna mama mmoja hivi alikuwa waziri, naibu waziri yuko Nyasa, mama Manyanya. Akanicheki naye.
Stella.
Stella akaniambia Wenga bambo wa lori clip yako.
Engineer.
Hapo ndo nikavimba. Mara tap Jenista ananipigia simu naye.
Namba wamepewa.
Namba yangu yani wanaipata, wewe fanya makosa uone.
Ukifanya makosa namba inasambaa chap.
Wanaipata. Nikakuta nikapokea. Wenga nena Jeni, mi Jeni wa wapi? Sijawahi pigiwa simu hata na diwani. We Jeni wa wapi? Mi Jeni. Nikasema Jeni gani? Jieleze. Wenga umanyire mbunge wako? Mi mama, shikamo mama, protocol sijui. Naenda enda tu. Sasa nikaanza kuconnect, kumbe ndio maana watu walikuja nyumbani, kwa sababu wale watu walikuja hadi nyumbani kunitafuta, na walikuwa na magari yao hayo. Tunamtafuta Jackie. Nafikiri mzee aliipenda sana clip yangu, ilimfurahisha. Niliongelea barabara na ile barabara ilitusumbua kweli. Nilipotoka pale, huwezi amini, naenda kazini nikakutana na bosi wangu. Alichanganyikiwa, akaniita ofisini, wewe hebu focus na kazi kwanza. Kuna kitu umefanya hivi. Mimi moyoni namwambia ungejua.
Yaani ungejua mtu alionisifia hata usingeongea chochote. Yaani mimi navimba, unaona? Yeye ananiambia unaongelea watu wakubwa sana. Hebu Jackie, mimi naogopa bwana, acha hizo mambo. Baadaye nimekaa dakika kama 20, napokea tena simu ya Jenista, hebu kuna kazi 1 2 3, hebu fanya kazi hiyo. Nikasema sasa huyu anayenikataza mimi huyu hana kiima wala kiharifu. Nikatembea na clip. Kwa hiyo Jackie Mngoni akaanzia Hapo, yani nikawa navimba, kumbe mimi na uwezo wa kuwafikia hata mawaziri nani hadi mheshimiwa rais nikiwa niko kijijini.
hapo.
Kila mahali ni fursa. Kwa hiyo pale pale nikaendelea kutengeneza clip nyingi zaidi na zaidi, jina langu likaanza kukua. Jokate alikuwa ananiposti nakumbuka kidogo, kwa sababu kipindi kile kilikuwa cha corona. Naanza tu kutengeneza zile clip. Umeona Mungu anavyonipendelea. Matatizo ni fursa. Corona hii hapa mwanangu. Kwa hiyo nikawa niko comfortable, ni mwendo wa clip miezi Nikapita nayo clip za corona, watu wamejifungia, sisi kule polini corona wapi?
Ukapita nazo.
Mimi na clip tu zinatembea, Jokate anaziposti kwa sababu zilikuwa zina maujumbe. Watu wanatembea nazo huku, kina Gerson Msigwa nani. Hadi msemaji wa rais ananiposti mimi Kapukusoni kutoka polini. Ah, we mister.
Kutoka kijijini, una neno gani kwa viongozi? Kwa sababu watu wako wa kwanza kumtambua Jackie ni walikuwa viongozi.
Viongozi.
Unawaambia nini viongozi wote kwa ujumla?
Nawaambia, unajua tukiongelea sana watu wasanii, ma content creators, sijui nini, most of them wako mjini. Hata zikitokea zile fursa ndogo ndogo wanadili na mjini tu. Sidhani kama wanawakumbuka watu wa kule polini kule. Achana na mimi ambaye ni mwalimu, labda naweza nikakosa muda, ndo wapo kule, wanahitaji kuonwa kule, wanahitaji kupewa support kule. Sio tuna kila kitu dada. Simaanishi watu wa Dar es Salaam waachwe, ila hebu wawakumbuke na kuna watu wako huko interior ambao wana vitu fulani hivi, wawasupport kule. Always mimi nikisikiliza nashinda sana mtandaoni, content creators wa da, sijui nini nini da, sijui nini, lakini unakuta kuna watu viko huko polini huko ambaye hata kuja kwenye Dar es Salaam bwana yeye anaogopa.
Kwani ngoja, wewe aliyokutoa mpaka si wengine tukawafanya hivi, tukakujua na watu wengine, ni content zako au kuna mtu alikuja kukuchimbua huko?
Mimi mwenyewe na ma content yangu.
Basi waambie, wape ujumbe ma content ma creator hao watengeneze ujumbe, yani utuswitch sisi kama ulivyokuswitch wewe.
Watatengeneza sawa. Mimi nimeshakwambia mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tayari nina kakapito kidogo. Kuingia dami sio shida zangu, nachukua mshahara wangu naingia. Naingia natoka. Sasa kuna yule yuko interior kule, nani anamleta? Umeona? Kazi ile ukipata mjini, unajua mimi naweza nikapata kazi, mtu anakuambia Jackie njoo Mtwara na 300,000, nishakutana na hiyo scenario. Ndo watu wanaishia kwa wadangaji, watu wanaishia kwa majambazi, kwa sababu kutoka wewe mpaka huku mtu anakupa 300,000 500,000. Ndio maana anasema wafikiriwe kule. Kufikiriwa kwao kuna njia nyingi tu. Wanaweza wakawapa capital, wanaweza yani vingi. Tofauti na mimi najiweza kwa hichi kidogo nilicho nacho. Mimi naweza nikaja mwezi wa 6 da nikafanya kazi zangu nikaondoka. Nikipata matangazo yangu ya 300,000 3, 4, 5 kwa huo mwezi narudi. Imagine mtu akule kijijini apewe matangazo hata matano tu, 1,500,000. Lazima akae mwezi mmoja. Akae lodge, sijui guest, sijui lodge, akae sijui hoteli, ajala. Hiyo hela inakupeleka wapi ndugu yangu? Si ndio unaishia kuwa wateja.
Jackie.